Habari madam.
Yes, mister. Good morning.
Morning.
How may I help you?
Nilikuwa nataka nyumba.
Oh, ni nyumba umekuleta hapa.
Naweza pata?
Nyumba ziko? Ni lazima nikuulize one or two, three things.
Okay.
Mbona unataka kuhama? Wait a minute, what is your name?
Oh, naitwa George.
Mr. George, where are you motivated to shift?
Bibi yangu alizaa. Ako na mimba. Kwa hivyo
Kwani uko na wangapi? Kuna mmoja anasikika amezaa pahali.
watoto si wengi, ni wa sita, huyu ni wa saba.
Huyu ni wa saba, huyu mwenye hajazaliwa. All right, good job, congratulations.
Asante.
Unaona kana kazi napiga kupiga.
Basi.
Na mwili inakataa hiyo manifestation.
Sasa unaweza kunionyesha nyumba?
Nyumba ziko? Sijui kama umeona hapo ni bed sitters.
Nimeona. Nilikuwa natafuta bedsitter.
Na sasa unamhamisha juu amezaa, juu ako na mimba.
Nilikuwa nataka ni change environment.
Wewe you are a failure. You are a failure in life. Wewe unaona kuna watu wanaweka kwa billboard. Sijui kama umefikiwa na hizo taarifa za hivi sasa. Mtu anafanya makosa anashika hivi mimba anajisikia kwa billboard na inakuwa surprise, hata si kitu anapanga. Kitu namkuta tu hivi anafunga macho na jana kwa billboard.
Sasa unaweza kunionyesha nyumba?
Na wewe ati unamta siku unampeleka bed sitter. Wewe kwani unafanya hesabu gani wewe? Sasa hiyo ni kitu unaweza kusema ati unapangia mtu. Mimi hata huwezi, hata mtoto wa miaka 2 huwezi mpangia kitu kama hiyo.
Okay, nilikuwa natafuta nyumba.
Ah, wewe utaenda huku hata wewe huwezi pata chance. Sasa hiyo ni mambo gani? Bed sitter sasa ndio unasema una improve life. Hiyo si ni, that is jokes of the highest order. Anyway, umemention kitu kama mtoto wa saba. Sasa unataka mkange wa saba kwa bed sitter plus you. Na wewe unakaa watu wanne pamoja. Ai, hiyo ni hesabu gani mzee? Na vile unakaa mtu anaweza calculate.
Sijakataa. Naweza pata nyumba?
Hizi nyumba, one thing kitu nimesahau kukwambia, hizi nyumba ni za students. KU and above, hapa ni kwa students.
Kwa hivyo nilete watoto
Ama unataka kujifanya student na huku hakuna gumbaru. Mister,
sasa. Pole.
mbona unakosa maneno? Mbona unakosa speech na bibi yako unampangia mambo?
Sasa nilikuwa natafuta nyumba. Kuna vacant?
Enda, enda tu. Enda ufikirie kitu ya adabu, kitu unaweza fanya mtu mzima. Hiyo ni ujinga. Mimi sitakudanganya. Mimi naambia mtu ukweli atakaa tujuani, najua hunijui. That is lack of respect. Kwani hiyo bibi yako ni nini? Kwani unamuonaje? Okay, for example, tuseme ni mimi umeoa, unaweza nifanyia kitu kama hiyo?
Si pia
Wewe unafaa kukaa bila bibi.
ai?
Wewe hufai kukuwa na mtu kwa life yako. Wewe umejitosha. Wewe unafaa kukaa peke yako. Anyway, go. Leave this place. Kama unapanga kufanya nyumba zetu zikae assembly na hao watoto watu uko nao wote. Na mkoba kwa mgongo. Hiyo mkoba ndio utaishi utaenda kukaa hapo.